Mtazamaji wa Ayo TV, tuko na kaka mzazi wa marehemu Pancho Latino, na ili kuweza kufahamu ratiba mazishi imekaaje, lakini pia pamoja na taarifa nyingine ambazo zinahusu msiba. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aidan Magawa.
Tumeelezwa ni kaka mzazi wa marehemu. Ulikuwa ni kaka wangapi au mmeshare baba au ikoje kifamilia?
Okay, huyu ni mdogo wangu, mimi ndo wa kwanza katika familia yetu, yeye ni wa mwisho.
Okay. Kwenye familia mko wangapi?
Tuko 9.
Mko 9. Yeye tulikuwa tunamfahamu kama ni mtu anapenda, yuko kwenye masuala ya muziki, au wengine nane wakoje?
Yeye yuko kwenye masuala, alikuwa kwenye masuala ya muziki. Wengine pia wapo wenye talent hizo, lakini ni wako hawajulikani kama yeye alivyokuwa anajulikana.
Okay, wanaimba, kuna wengine wasanii humo ndani.
Wanaimba wapo wanaoimba injili, nyimbo za injili wapo.
Okay. Kulikuwa kuna dada zake humo ndani?
Dada zake wakiwemo.
Wangapi?
Dada zake wako watano.
Watano.
Yeah.
Sawa. Wewe binafsi ulikuwa na mchango gani kwa kile ambacho alikuwa akikifanya kwanza?
Yeye niligundua ana kipaji. Kwa hiyo nilichokuwa nimekifanya ni kukiendeleza kile kipaji, kwa sababu ninayo taaluma ya muziki. Kwa hiyo ikabidi nimchukue na kuanza kumfundisha kwamba muziki ukitaka sasa kwa kipaji chako inabidi uwe na taaluma ambayo kila unachokifanya una uhakika na unaweza kufanya ukashare na watu wengine hata nje ya Tanzania au na mahali pengine, kwa sababu unatumia ule muziki wa kimataifa zaidi. Kwa hiyo nikawa nimemfundisha kuhusu mambo ya uandishi wa muziki, staff notation, kusikia sauti na kuandika na kupiga vyombo mbalimbali ikiwemo kinanda na pamoja na magitaa na uimbaji kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni mwalimu una chuo, mwalimu unafanyaje kazi zako za muziki?
Okay, mimi ni mwalimu ambaye ninafundisha muziki kwa mtu ambaye anahitaji. Ya, anaweza akanitafuta tukaendelea. Lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali nilio nayo ya kimaisha ni kwamba sasa hivi sijafungua ofisi rasmi, isipokuwa huwa nafuatilia tu sehemu mbalimbali ambako wanahitaji.
Okay. Sawa, unaweza kutuambia kwamba ratiba ikoje ya mazishi? Tunasikia kwamba mazishi ni wiki hii.
Mazishi ni wiki hii, tutazika siku ya Jumamosi kule Morogoro Gairo.
Okay.
Yeah.
Na hapa mtaondoka lini rasmi?
Hapa tutaondoka rasmi Ijumaa.
Okay.
Mwili uko Lugalo. Tunategemea kuaga siku ya Ijumaa, kutakuwa na ibada pale. Baada ya kuaga Ijumaa tunaondoka, Jumamosi ndipo mazishi yatafanyika kule.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna taarifa nyingine kwamba alisema asiagwe Leaders. Hizo vipi? Ni kweli?
Zipi hizo taarifa? Sisi ndio wana familia. Leaders ni mtindo wa watu waliojiwekea kwamba mtu maarufu lazima agwe Leaders. Kwa hiyo kuna pia hakuna haja kukariri kila mtu maarufu akifa azikwe Leaders, agwe Leaders. Hiyo hatuwezi tukaifuatilia hiyo. Sisi kama wanafamilia tumekwenda kwa mtindo wetu tofauti pia.
Okay.
Hatukutaka kufuata mlolongo huo.
Ni nyinyi lakini si yeye kama inavyosemekana.
Sisi wenyewe. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kingine kuhusiana na taarifa zozote za msiba, aidha watu kuendelea kutoa pole zao na namna nyingine.
Taarifa zote za msiba sawa. Kwenye mtandao tunaona watu wanaposti vitu mbalimbali, hivyo wanajua wao wenyewe. Lakini sisi kama wanafamilia tunaelewa nini ambacho kimetokea, tunafahamu. Lakini sasa wengine wameongezea. Si unajua likitokea tukio la mtu maarufu, mtu atatuma tu posti zake yeye mwenyewe anavyojisikia. Yeah, ni hivyo.
Sawa, shukuru.
Asante.